Precious ndugu wangu, najua unanichukia sana kaka yako, lakini laiti kama Precious ungejua kaka yako na kuwazia nini kichwani mwangu, usingeweza kunichukia. Precious, mimi sio mbaya wako katika nyumba hii. Mimi sio mchawi ambaye nawangia ndoto zako Precious. Sijui niweke kitu gani au nifanye nini ili uweze kuniamini. Angalia tunavyotetereka kwa sababu yangu. Angalia tunavyoyumba hii kwetu kwa sababu yangu mimi na wewe. Precious. Precious. Nakupenda sana ndugu wangu. Sana. Hujui tu, hujui. Naumizwa na mangapi kwa ajili yako. Precious, ningekuwa sikupendi nisingeweza kutoa pesa yangu na wewe ukaenda chuo. Ningekuwa sikupendi Precious, ningekutupa jalalani. Nisifuatilie chochote kwako. Hebu tazama kakako leo hii naishi kwa mashaka. Angalia faraja ya moyo wangu, wifi yako ameondoka. Ungeweza basi kunielewa japo kidogo Precious, na kujua kaka anaongea nini, kaka anapenda nini ndani ya nyumba hii, kaka anataka niweje. Lakini yote unaniona hopeless, kichwa changu hakina kitu. Mimi sio bumunda, mimi sio puto. Naelewa ninachokisema Precious. Tafadhali nakuomba mdogo wangu, kama utaweza kunielewa. Vile vile nataka nikupe uhuru, lakini hujajua uhuru huo unatakiwa kuupata lini. Sasa hivi wewe ni ua la kutunzwa, ua linalotunzwa nyumbani kwao, ua ambalo linastiriwa kwa kila kitu nyumbani kwao. Endapo utakapokuja kuwa na mume wako Precious, mimi sintoingilia mambo yako yoyote, lakini kwa sababu tuko wote nyumbani, unapaswa kusikiliza matakwa ya nyumbani, unapaswa kusikiliza mambo mema ya nyumbani. Nikupe story ndogo ambayo unaweza ukajifunza nayo, sio kwenye masuala yako tu ya maisha, hata swala la kazini ambalo umesomea wewe linatakiwa uwe na nidhamu na utiifu katika kazi. Unajua masuala ya maisha Precious, maisha yako wewe ni sawasawa na nuru, ni sawasawa na mwanga mzuri, kama jua ambalo linatoka asubuhi asubuhi, au kama mbaramwezi ambayo inatoka usiku na kuufanya usiku utandae uwe mweupe, uwe mzuri, na kuandaa kwa maisha yako ya baadaye. Endapo utakapokuja kunielewa Precious, hutokuja kupata tabu katika maisha yako. Lakini mimi kama kaka yako nakuomba nisamehe nilipokukwaza, nisamehe. Nisamehe Precious, nimekosa. Wewe ndo sababu wifi yako ya kuondoka hapa, hivyo napaswa nikuombe wewe msamaha ili wifi yako arejee hapa. Sintokufuatilia, nitakuacha kama ulivyo. Sio kosa la Sala wala sio kosa la Precious. Makosa ni yangu mimi, lakini hamjajua ni kitu gani nakifikiria mbele. Ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Nimepitia mambo mengi sana katika dunia hii. Nimepitia mambo mengi sana katika ulimwengu huu. Hivyo katika maisha yangu najifunza kwamba kama mimi ndio nilitangulia mbele, basi niwe daraja na wengine wapite. Ndiyo maana nikakuwekea vitu vigumu katika maisha yako mdogo wangu, kukulinda ili kukujengea daraja lililo jema mbele au njia iliyo salama mbele. Najua unanihukumu kwa mengi sana. Najua umehuzunika kwa vingi sana. Najua umekosa amani. Najua umekwazika kwa vingi sana. Lakini ni kwa sababu hujajua nawaza nini juu yako. Amini, sina nia mbaya, sina malengo mabaya. Nakupenda kama mdogo wangu, nakupenda kama ndugu yangu wa damu. Kuna muda najitahidi sana kuwa kawaida.
Hebu chagua jambo moja kwenye mambo mawili. Kudili na Precious au kudili na ndoa yetu.
Yote
Hapana. Mimi nitaondoka nyumbani kwetu. Ukishamalizana na swala la Precious, utakuja kunifuata nyumbani kwetu.
Halo?
Vipi wifi yangu?
Mambo mabaya.
Mbaya kwa nini wifi yangu jamani, nimekumisi kama nini? Yaani sometimes wifi yangu inabidi ufanye maamuzi magumu unajua.
Wifi, lakini umenikosea sana wifi.
Sasa unaona kaka yako huyu jamani hataki hata kuelewa. Tunafanyaje sasa? Inabidi ufanye maamuzi magumu ili akae sawa.
Au urudi tu nyumbani wifi, mimi nitavaa vile yeye anataka.
Na hapana wifi yangu, wewe bado binti mdogo sana, hawezi kukulimiti hivyo.
Hapana wifi, nimekukumbuka sana.
Nitarudi mamangu. Nitakuja mami, sijali. Nitakuja tu, siku sio nyingi. Nakupenda pia. Okay, bye mama. Okay, sawa.
Mjomba, mjomba. Inaonekana kama ulikuwa
Ndio hapa natoka.
Mguu wako bwana mjomba.
Mguu wangu kivipi tena?
Yaani si nimekuja hapa kwako?
Sasa umekuja hapa kwangu ndio mguu wangu.
Yaani nikisema mguu wako ina maana kwamba nimekuja kwako.
Nisema mguu wangu. Sasa mguu wangu ninao wa kwangu. Wewe mguu wangu.
Inawezekana unao lakini watatu ninao mimi. Wewe una miwili?
Sawa.
Sasa mjomba, mimi nimekuja kwako hapa. Mimi nina shida. Nina shida nikasema nitoke huko nije mpaka kwako ili hii shida yangu uweze kuitatua.
Shida zako mimi ndio sizitaki. Sitaki kabisa shida zako.
Yaani ukiwa na shida ndio unanijua mimi, niende kwa mjomba, si ndio hivyo? Sitaki shida zako mimi.
Sasa mjomba, yaani wewe ni mjomba wangu, wewe ni sawa, wewe ni mama yangu. Mjomba ni mama bwana. Eh? Mjomba ni mama. Sasa mimi niende kwa nani? Nikalie kwa nani mjomba? Eh? Mjomba ni mama bwana, wewe ni mama.
Mimi ni mama.
Eh.
Yaani mimi ni mama. Yaani unaongea kabisa kwamba yani hakuna hata aibu, mimi ni mama. Si ndio?
Amna.
Mimi ni mama. Si ndio?
Mjomba nimekosea. Nasema wewe yani ni mfano kama mama. Hapana mjomba. Yaani wewe si umezaliwa na mama yangu mimi? Sasa mimi mjomba nikuite nani wewe?
Mimi niite mjomba, sio uniita mama.
Wewe ni mama.
Sasa nanyonyesha. Sasa nikwambia nanyonyesha?
Ah, sio mpaka unyonyeshe. Bali kulea. Eh?
Sema wewe unachokisema nini?
Mimi nina matatizo mjomba. Niko chini ya miguu yako miwili. Mimi nina matatizo mjomba.
Una matatizo. Yaani ukipata matatizo ndio unanijua mimi mjomba. Ukiwa huna matatizo, nikikusemesha neno, nikikuita utaki kuja. Leo yamekukuta ndio sasa unataka mjomba, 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 mpaka unajishika na kifua. Mjomba ni mama.
Lakini mjomba,
achana na mimi.